Itaandaliwa hapa nyumbani na kuna timu 15 ambazo zitashiriki katika dimba hilo, lakini timu hii ya Vihiga Queens wanasema kwamba wapo tayari, wanaendelea kujiandaa na wameonya wapinzani kwamba si washiriki tu bali pia wanawania kutoa taji hilo nyumbani.
Ligi ya wanawake inaendelea sawia na ligi ya wanaume katika mashindano ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya kitaifa ya wanawake, ambapo ligi ya wanawake iligawanywa ikawa ni zoni ya kwanza na kuna zoni ya pili. Lakini katika zoni ya pili kuna timu ya Vihiga Queens ambayo kwa sasa hivi inaongoza kwenye jedwali na inapata ushindani kutoka kwa timu kadhaa pamoja na timu vile kama vile Wadadia na Trans Nzoia Falcons ambazo ni timu kidogo zinawapa changamoto wanapocheza hapa. Lakini leo hii nazungumza na wachezaji, niambie kuhusu ligi na wanapojiandaa kuelekea mashindano ya CECAFA itakuwaje? Vivian, maandalizi ya kwenda kwa CECAFA yakoje kwa timu yenu?
Iko poa sana juu kochare wanatuprepare venye teams ziko, teams tunaenda kumeet ziko aje, na at least tunajaribu kuwakia hizo weak points zao na pia formation zetu sisi kama team.
Mnapoenda kushiriki CECAFA ambayo itaandaliwa humu nchini, mnatarajia nini kama wachezaji na mna nia gani kufanya nini katika CECAFA hii?
Sisi kama wachezaji, lengo yetu kubwa ni kuwin hizo games. Tunataka tuwin hizo games sababu hizo games zinahostiwa hapa Kenya, na at least hapa home tuko na mashabiki wengi wenye tuwezi taka kuwaibisha, so tuta have to kutry our best tuoneshe umaarufu kwenye hizo games.
Sasa acha niseme na Enes Mango hapa. Enes, hali vipi?
Salama.
Unaendeleaje? Lakini
Aya, niko salama.
kuna CECAFA inakuja, mnashiriki CECAFA. Iwapo mtakuwa na nafasi nzuri ya katika CECAFA, mkishinda mtakuwa na nafasi ya kukua kwenda kupaa kwenda kucheza mechi za klabu bingwa bara Afrika wanawake. Mnajiandaa vipi?
Naweza sema preparation yetu imekuwa poa sana. At least coaches, unajua corona ilikuwa imeharibu vitu, but coaches wetu wamejaribu kuwork na sisi ku make sure tuko kwa hiyo fitness level, na najua venye tuna prepare well tutakuwa na good results.
Iwapo mtashinda, mtakuwa mnakutana na timu kama South Sudan kwenye klabu bingwa bara Afrika wanawake. Labda mmejipima vya kutosha kuhakikisha kwamba mtaipiga South Sudan iwapo mtashinda CECAFA?
Mi najua tunaweza kulingana na quality na depth yenye iko kwa timu yetu, najua tunaweza, tutawin. Yes.
Asante sana Enes, tutazungumza za baadaye Mwenyezi Mungu akiridhia. Karibu sana. Sasa niseme na Shikango hapa, mchezaji bora, mchezaji ambaye ni mfungaji bora katika mashindano ya CECAFA mwaka 2019. Shikango, hali vipi?
Hali iko poa sana.
Haujakuwa na timu kwa muda mrefu, umetoka shuleni, sasa umerejea. Unajiandaaje? Manake najua umecheza mchuano mmoja na timu ya Vihiga. Unajiandaaje kwa mashindano ya CECAFA?
Mi kitu yenye nasema nashukuru Mungu kwa kunirudisha kwa timu yangu ya Vihiga, na tuna train hard kwa hii mchezo yenye imebaki, hizi timu zenye zimebaki timu mbili, takana tucheze na to win, tunatafuta 3 points.
Mtakuwa wanawake wa kwanza kuwakilisha timu ya kuwakilisha taifa kwenye mashindano ya klabu bingwa bara Afrika wanawake. Hili linamaanisha nini kwako hasa ukiwa na umri wa miaka 19?
Mi kitu yenye naweza sema ni opportunity ingine yenye tumepewa na tujitume, tunajua tunaweza na tutabeba hii cup.
Asante sana. Anaitwa Gentrix Shikango hapa, mchezaji wa Vihiga Queens kwa sasa ambaye anashiriki ligi kuu ya wanawake nchini Kenya. Tunasubiri tu kuona iwapo timu hii ya Vihiga Queens itakuwa na nafasi nzuri kushiriki ligi ya wanawake na kutoa ubingwa, kisha baadaye CECAFA inakuja, alafu kisha baadaye iwapo watakuwa mabingwa watakuwa wanawakilisha Kenya kwenye mashindano ya klabu bingwa wanawake barani Afrika. Mimi ni Jeff Mogire kutoka uga huu wa shule ya upili ya Ebwali, kaunti ya Vihiga.
Asante sana Jeff Mogire. Somo, una la kuongeza hapo?
Na namuona.